Kuna vitu vingi haviko sawa, hasa vyakula ambavyo tunakula vyetu sisi ni vyakula viazi vitamu, sio viazi mviringo. Vile viazi ni GMO, vililetwa miaka mingi sana na vina matatizo mengi sana kwa wanawake, kwa wanaume, kwa watoto na jamii kwa ujumla. Kwa mfano, kwa wanaume inasababisha wanakuwa wanene, unajua. Pia kwa wanaume inapunguza nguvu za kiume, inasababisha nini, tatizo la infertility. Kwa wanawake inaita fibroids, unajua uvimbe unatoka kwenye ndani ya vizazi, I mean kizazi. So unakuwa menstruation inakuwa kali sana, yani maumivu. Sio viazi vizuri kabisa. Watoto wanakuwa vibonge, unajua wanakuwa obese. Na issue ya emotion, wanasema inasababisha sana kwa mtu wa hisia hisia. Sasa ndio nimegundua sasa, wakati nasoma hiki nikagundua, oh, ndio maana maybe watu wa kule wa Iringa, Njombe wakiwa na hasira wanalia au wanajinyonga. They are too emotional, hawezi control hisia zao. Tatizo ni viazi mviringo. Inaita Irish potatoes. It's really bad. Yani sio chakula halisi. Sisi chakula chetu ni viazi vitamu tu. Vile viazi mviringo tumeletewa.